Huu mwaka anajisikia kama kujiua. Man, kukutana na kauli kama hii inawezekana ukashtuka sana, lakini ni kauli ambayo imetolewa na moja kati ya watu ambao ni maarufu kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ametangaza rasmi. Karibu sana na ujiunge na mimi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Nifuatilie basi kwa kusubscribe, then baada ya hapo basi taarifa hizi zitakufikia anytime popote pale ambapo utakuwepo. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Rehema Chalamila RayC ni moja kati ya masuperstar ama ni moja kati ya wasanii maarufu kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao pengine walifanya pia watu wengi sana wakajoin kwenye muziki wa kizazi kipya kulingana na kipindi ambacho alikuwa anafanya vizuri. Ni moja kati ya wasanii ambao walishawahi kufanya vizuri na track zake nyingi sana ambazo zilifanya poa. Alikuwa ni mtu ambaye pia ana ushawishi mkubwa sana kwa baadhi ya vijana, hasa kwa upande wa watoto wa kike. Kwa hiyo alikuwa ni moja kati ya watu ambao pengine alikuwa na influence watu wengine pia kuweza kufanya vitu vingine vizuri ambavyo alikuwa anavifanya. Nazungumzia kwenye positivity, achana na negativity, vile vitu vingine ambavyo pengine si vya kuigwa basi sivizungumzii sana, ila vile ambavyo vilikuwa ni vitu vizuri kwa kuiga kutoka kwa RayC, basi baadhi ya watu waliweza kuvichukua na wakazifanyia kazi. Kwa ni moja kati ya watu ambao wanaweza kusema kwamba alishawahi kuwa na ushawishi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa hivi yupo kimya, ila kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao inawezekana watu wengi watakuwa wameshtuka. Hata mimi binafsi nimeshtuka baada ya kukutana na ujumbe wa aina hii kupitia kwenye Insta story ya RayC Tanzania kwenye Instagram yake. Ameweka vitu ama ameweka jumbe ambazo zimefatana, na ya kwanza alianza kuandika kwamba I'm so depressed, alafu akafuata akaandika nyingine akasema kwamba mwaka huu najisikia kama kujiua hivi, alafu ya tatu akamalizia akasema kwamba nina mawazo sana. Hiyo ni kupitia kwenye Insta story ya RayC Tanzania kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Ujumbe huu ama vitu hivi ambavyo ameviweka vimeweza kuwashtua watu wengi, ikiwemo mimi mwenyewe binafsi nimeweza kushtuka kwa kukutana na kitu kama hichi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. I don't know what's going on kati ya RayC na vitu vingine ambavyo pengine vinatokea. Inawezekana hatuvifahamu, inawezekana pia kuna vitu ambavyo vinamkumba kwa sasa hivi, lakini hicho ama hivyo ndio vitu ambavyo ameviandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Details zaidi bado tunafuatilia zaidi kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho pengine kimemkuta RayC, lakini pia tutajaribu kucheki na watu wa karibu na RayC ili tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia watu ambao wapo karibu na RayC, kwa ushauri wangu nafikiri wa mshauri ama waweze kukaa naye vizuri ili waweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kumtokea kwa sasa hivi, kwa sababu ujumbe ambao ameandika ni ujumbe ambao unatia mashaka ama kuna kitu inawezekana ni kikubwa ambacho kipo kinamhusu RayC. Baki na sisi kwa sababu tunahakikisha taarifa zote zitakufikia na tunahakikisha kwamba tunafuatilia ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea kwa RayC. Ila hizo ni taarifa ambazo zimenifikia. Nimeona ni vizuri, sio kesi, niweze kukumegea updates uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kama kuna chochote kitatokea basi utakifahamu kupitia hapa hapa. Subscribe. Baada ya hapo tutakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na sisi. Hii ndio sehemu pekee ya kuweza kujipatia taarifa zote zenye uhakika na zenye ukweli zaidi. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, pengine tukapiga story nyingine kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata conductor basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.